Watu wengi wanasumbuliwa sana na tatizo hili ambalo linawafanya wanashindwa kuwa na amani, wanakuwa waoga, aibu, wanashindwa kuelezea na mwishowe kupata tiba.
Sana na tatizo hili ambalo linawafanya kuwa na amani, kuwa waoga, aibu, wanashindwa kuelezea na mwishowe kupata tiba.
Tatizo lenyewe ni bawasiri.
Yenyewe ni bawasiri.
Je, mtazamaji wa Kaskazini Mix unafahamu nini maana bawasiri?
Nini maana bawasiri?
Au bawasiri ni ugonjwa gani huo?
Ugonjwa gani huo?
Kama jibu ni hapana, leo nitakwenda kukuelezea kuhusiana na ugonjwa wa bawasiri.
Kama jibu ni hapana, ugonjwa wa bawasiri.
Mtazamaji wa Kaskazini Mix, my name is Keah, Keah.
Kaskazini
In another way you can call me Genius, and this is Kaskazini Mix.
Kaskazini Mix.
Nini maana ya bawasiri?
Nini maana bawasiri?
Bawasiri ni ugonjwa unaotokana na kuathirika kwa mishipa ya damu ya nje na ndani katika njia ya haja kubwa.
Njia
Kuna aina mbili za bawasiri, bawasiri ya ndani na bawasiri ya nje.
mbili za bawasiri, bawasiri ya nje.
Bawasiri ya ndani hii hutokea katika mfereji wa haja kubwa ambayo haiambatani na maumivu, imepelekea watu kutoweza kujitambua kama wana tatizo hili.
Bawasiri ya ndani ambatana na wana tatizo.
Bawasiri ya nje hii hutokea kwa kuvimba puru.
Bawasiri ya nje
Ni rahisi mtu kuweza kujitambua kama ana tatizo hilo.
tatizo hili.
Tatizo hili linaathiri watu wengi sana na inakadiriwa kuwa karibu 50% ya watu wapo kwenye hatari ya kupata tatizo hili kuanzia miaka 30 hadi 50.
Watu wengi
Chanzo cha bawasiri: kufanya mapenzi kinyume na maumbile, tatizo la kutokupata choo, matatizo ya umri, kukaa kitako kwa muda mrefu, uzito kupita kiasi, kutumia choo cha kukaa kwa muda mrefu. Dalili za bawasiri: kuwashwa katika eneo la haja kubwa, kupata maumivu makali wakati wa kujisaidia, kutokwa na uvimbe katika tundu la haja kubwa, kinyesi kuwa na damu na kunuka harufu mbaya. Zote zilikuwa ni dalili. Twende tukaone athari za ugonjwa wa bawasiri: kupatwa na upungufu wa damu, kushindwa kuhimili choo, kupungua nguvu za kiume kwa upande wa wanaume na kwa wanawake kutotamani kufanya tendo la ndoa, na mwisho kukosa mudi ya kufanya kazi kwa kutokana na maumivu makali. Jinsi ya kuweza kutibu ugonjwa wa bawasiri. Ugonjwa wa bawasiri unatibika kwa aina ya bawasiri yenyewe, aidha ya ndani ama ya nje. Unaweza kutumia mboga za majani, matunda, nafaka zilizokobolewa. Unashauriwa kunywa maji glasi 6 ama 12 kwa siku, kuepuka kukaa chooni muda mrefu. Na hayo yote ni kuhusiana na ugonjwa wa bawasiri. Unaweza ukabonyeza button iliyoandikwa subscribe ili kupata mengi yanayojiri hapa hapa ndani ya Kaskazini Mix. My name is Keah, Keah. In another way you can call me Genius, and this is Kaskazini Mix.